Wewe wagira ubuntu bwo kuboneka muri ARESHE.
Na misa limepata hiyo neema, sikia vema.
Kandi ko wagira ubwo buntu, reka utege yompi wumve neza.
Kwanza nikupe madondoo kidogo kuhusu mambo ya ndoa.
Reka ndaguha incamake ku byerekeye urugo cyangwa ubukwe.
Bwana Yesu akusaidie.
Mwami Yesu agufashe.
ARESHE hatukubali pete.
Muri ARESHE ntitwemera impeta.
Hiyo wanasema sijui pete, sijui kwa lugha nyingine wanasema za alliance, hatuzikubali
Biga bavuga ati impeta canke alliance ntabyo twemera, kuko ntaho tubibona muri Bibiliya.
kwa sababu hazimo ndani ya Biblia. Mahala walipozitoa hatupajui,
Aho babikuye ntaho tubona,
mahala walipoviiga hatupajui,
aho byandurukiye ntituzi aho babikuye, ntituzi aho babirahuye cyangwa aho babitoye iyarari yariyo.
hatujui waliviogota wa kujalala gani. Biblia nzima hakuna.
Muri Bibiliya yose ntaho biri.
Yaani sehemu ya Roho Mtakatifu wakatia pete
Mu gishingo ca Mpwemu Yera bahamadise impeta
ili makusudi waotoe watu kwa Kristo, wawaingize katika maabudu ya kuabudu miungu.
kugira bakure abantu ku murongo wa Kristo babinjize mu mugwi w'abasenga ibigirwamana.
Ukiuliza mmoja, nipe mstari mmoja unaojishikia wenye kuwa na mshiko ili uruhusu pete zivaliwe, haupo.
Ubajije umwe ati mu murongo umwe wifatikiriza, umurongo umwe wemeza wumvikana ufatika ukurekurira kwambara impeta ntawuriho.
Haupo toka mwanzo mpaka mwisho, haupo huo.
Uhereye ku itanguriro ukageza
Mtaniulizia kama kuna mwenye atakuwa nao aje atupatie huo.
uhereye mu itanguriro ukageza mu byahishuriwe, uwo murongo ntawurimwo, nta na hamwe.
Haupo sehemu yoyote, haupo.
Kuri iyo Bibiliya yose nta na hamwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia sasa tukwambie wewe kijana na binti ambaye uko unatusikiliza kwenye mtandao.
Umviriza rero tukubwire wewe wa mwigeme n'umusore uriko uratumviriza mu rubuga.
Najua hapa hawako hivyo.
Ndazi ko abo ngaha siko bameze.
Sasa nakufahamisha na wewe ambaye unatusikia huko ulipo.
Ndakwigisha canke ndakwereke wewe udutega yompi aho uri hose.
Sikia jinsi ilivyo.
Umviriza uko bimeze.
Haufai wewe kijana unataka kuoa kukaa ukitoatoa hela kumpa msichana ambaye unafikiria kuoa.
Ntuwewe wifuza kurongora, ntibikwiye yuko kumutanga amahera uha umukobwa ugomba kurongora.
Tuko pamoja? Utajipata fedha ya kuoa imeishia yote kwenye kutoa. Siku ya kuoa hauna mahari, tayari ishaisha.
Uzosanga amahera wari gutanga y'inkwano yose wayamariye kuri uwo mukobwa.
Kwa hiyo nataka uelewe,
Ngomba kutahura
wewe mwingine huko usikilize ya kusaidie,
wewe iyo uherereye ubyumvirize bigufashe.
na wewe ambaye umekuja Mwareshe,
Nawe waje muri ARESHE uri umusore,
uko kijana, tukasikia unatoa hela,
nitwumva ugenda utanga amahera,
tutajua unatoa rushwa ili akupende. Kwa hiyo huyo haitakuwa wako.
tuzomenya ko uriko uratanga ruswa kugira bagukunde, uwo ntazoba iwawe.
Binti, tukasikia umechukua hela ya kijana
Wa mwigeme, nitwumva wafashe amahera y'umusore
mara moja mara mbili, yakaanguka kwenye masikio yakawa na uhakika, hapa hauna ndoa Mwareshe.
rimwe kabiri, bigakorokera mu matwi yacu kandi bikagira icyemezo, aha nta bukwe uzoba ufuze muri ARESHE.
Ukitaka tuombe sisi wachungaji, tutakusaidia. Ukimwomba huyu binti wa Yesu, ukiniomba mimi, hata za mafuta ukiomba hawa tutakupa.
Niwashaka udusabe twebwe abungere tuzogufasha. Ukeneye amavuta yo kwisiga saba abo bazoguha, ariko ntukasabe umusore, naho yo yaguha ntuyakire.
Lakini usiombe kijana, hata akikupa usichukue. Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko muriko murantahura.
Ukiona umechukua mara mbili mara tatu, ili hapa ufanyie ndoa hapa, futa mwakili yako.
Niwabona uyakiriye rimwe kabiri gatatu, kugira ugire ubukwe ngaha ubifute mu butwe.
Sijui kama mmenielewa.
Sinzi ko mwantahuye.
Jamani, mmenielewa?
Mbega mwantahuye?
Tunafaa tuwe tofauti na dunia.
Bikwiye yuko tugira ubutandukane n'ab'isi.
Wa dunia mpaka unashindwa kuelewa. Akipata tu kijana amempenda,
Abo mw'isi aronse gusa umusore yamugomwe,
ni kama baba na mama wanasema
ni nk'aho umupapa n'umumama bavuga ati ashi, ati turaruhutse.
tunapumzika. Na yeye achukue majukumu sasa.
Nawe aca afata rero
Majukumu atayachukua baada ya kumtia ndani ya nyumba, sio bado yuko kwao.
ibikorwa azobifata amaze kumushyira mu rugo, apana akiri iwabo.
Akiwa kwa wazazi, wazazi chukueni jukumu lenu kwa ajili ya mwanenu.
Akiri ku babyeyi biwe, ababyeyi mumwitwararike umwana wanyu.
Kijana, weka mfuko wako, Tia fundo, tia zipu.
Wa musore, fata umufuko wawe ushireko traite.
Tukisikia unametoa, binti na wewe umechukua mara moja, mara mbili, mara tatu, tukasikia huyo ushahidi, tayari ndoa haipo.
Tumvise uriko uratanga amahera nawe mwigeme tukumva ko wayakiriye rimwe, kabiri, gatatu, tukagira icyemezo, ubwo bukwe buzoba bwahagaritswe.
Hata utasema ni Yesu alisema, na mwenye ametuambia na sisi tukwambie ni Yesu.
Nawe uza kuvuga ati ni Yesu yavuze, kandi n'uwudutumye natwe tukubwire ni Yesu.
Ni mambo ya ajabu sana,
Biratangaje rwose,
ni ajabu.
igitangaza.
Binti anahesabia vijana watatu, wanne, watano, ukifanya mlolongo wa fedha alishawala milioni 50.
Umwigeme akagira abahungu umwe, babiri, batatu, bane, batanu, uharuye igitigiri cy'amahera amaze kubarya miliyoni 50.
Na sasa nani wa kuoa kati yao? Hayupo hata mmoja.
Ninde ari bumukwe muri abo? Nta n'umwe.
Alafu siku ya kuolewa nakutana vijana, anakuja anasikia roho ina
Umunsi w'ubukwe rero ugasanga imisoro ikaza akavuga ati juu yaransesaguje rwose,
tena nitoaga hela nyingi mimi. Ile basi tu sasa
ati nta kundi.
anasema basi, lakini siku alikuwa anakupa, alikwambia anakupa tu, mimi sina shida.
Akavuga ati nta kibazo, mugabo umunsi yaguhe yakubariye ati ndiko ndagufasha nta kibazo.
Bwana Yesu akusaidie.
Mwami Yesu agufashe.
Kijana usitoi, binti usipokei.
Musore ntugatange, nawe wa mwigeme ntukakire.
Kuna mmoja ameelewa?
Hari umwe yatahuye
Akimletea baba yako zawadi, akimletea mama wako zawadi, ametoka safari amekuletea zawadi,
azaniye umuvyeyi wawe agashimwe, azaniye mama wawe agashimwe, avuye isafari akaza kuzaniye izawadi.
lakini isiwi njia unageuza, usinileteagi pesa kanisani watu ruhusu, wewe unaniletea zawadi, wewe unaniletea mafuta na vitu vingine.
Ntubifatire muri ubwo buryo uvuge ati mu rushengero batubujije ntitwakire amahera, ariko uzorunzanire udushimwe.
Zikiwa zawadi mbili tatu, hapo tutajua hiyo ndio njia mmegeuza, tunatia mkasi.
Nitwaba udushimwe tubiri dutatu tuzomenya ko ariyo nzira mwafashe, nabyo nyene tuzobikuraho.
Je, kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umwe ariko arabumva, ariko aratahura?
Kuna mmoja anaelewa?
Hari umwe ariko aratahura?
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Mchumba ni kitu kingine, nataka uelewe.
Umufiyanse ikindi kintu nkeneye kutahura.
Mchumba ni kitu kingine,
Umufiyanse n'ikindi kintu si cyo gufinasha.
sio kitu cha kuchezesha. Muulizeni hapa wakati anaambia nini nini nini, naambia utavikuta ndani ya nyumba.
Mubaza ariko arambara ati none byageze gute? Mbare ati uzonsanga mu
Lakini na alikuwa haniombi. Siku nilimwambia niombe, akaniambia ninunulie avion, ndege. Nikamwambia uwezo wa ndege sina, niombe lingine. Akasema sitaki kingine, ndege tu.
kandi ntiyahora ansaba. Umunsi yambariye namubwiye ansaba icyo ashaka, yambariye ati ngurira indege,
Na kweli hakupata chochote.
kandi ntacyo namuhaye, nta na kimwe namuha kiri iwabo.
Hakuna chochote. Tuko pamoja? Sasa jifunzeni kwangu.
Mwige kuri jewe.
Kile nilichokifanya, nilimwojali mama.
Icyo nakora nitwararika mabukwe,
Mama, mambo yakoje?
mama bimeze gute,
Kwa sababu nilijua ni mimi.
kuko namenya ko ari jewe.
Na wangekuwa wawili watatu, labda mimi ningekata mguu.
Kandi iyo bari kuba babiri batatu, je nari gukuramo akarenge.
Kwa hiyo mama nao ukipokea vya huyu una meza, vya huyu una meza, vya yule una meza, vya Sumani una meza, vya Juma una meza, vya Shabani una meza, vya Stefano una meza.
Nawe mu mama niwakira ibya Sumana akazana ukamira, Juma nawe akazana ukamira, Shabani nawe akazana ukamira, n'urya nawe akazana ukamira, uzobora mama w'umwononyi.
Utakuwa mama muharibifu. Hauna mafunzo kwa binti wako.
Nta nyigisho ufitiye umukobwa umwigeme wawe.
Sikia waenda mbinguni.
Umviriza abaja mu ijuru.
Inaweza ikafika wakati unaishi katika nchi ambayo hawamuogopi, hawana hofu ya Bwana.
Ushobora gushika aho ugera mu gihugu, ukaba mu gihugu batagira, badatinya Uhoraho ngo bubahe Uhoraho,
Hawana hofu ya Bwana.
nta n'igitinyiro cy'Uhoraho bafise.
Wewe kuwa makini, kuwa na hofu ya Bwana ndani yako.
Wewe wiyubare, ugire igitinyiro cy'Uhoraho muri wewe, ntukifate nk'uko bifata.
Usiendi kama wengine wanavyokwenda. Mtoto wa fulani, siku hizi ananawili.
Umwana wa nakayiya muri iyi minsi kwera ameze neza, byageze gute?
Imekuwaje? Huna habari, Ana mchumba kutoka nje.
Mbega nta makuru ufise, afise umufiancé wo hanze, ni wamurungikira ukwezi kukundi ayo kurya.
Ndio anamtumia mwezi kwa mwezi hela ya kula. Akikufanyia hivyo ujue wakati mwingine huolewi wewe,
Akukoreye nk'ibyo umenya ko ikindi gihe atari wowe uri burongogwe, azorongora uwundi.
ataolewa mwingine. Maana fanya maisha sala, huyu atanitia hasara kweli.
Kuko aca avuga akora ibiharuro ati uyu azompombesha kweli.
Ikiwa anamaliza hizi zote yuko kwao, akiwa nyumbani kwangu je?
Nimba aheza aya mahera yose akiri iwabo, mbega ninamushikana mu rugo bizomera gute?
Ndio maana kuweni makini wana wa Areshe na wote ambao mnatusikiliza.
Nico gituma mukwiye kuba maso, abana bo muri Areshe namwe mwese mudutega yompi.
Binti yuko nyumbani, ashughulikiwe na nyumbani,
Umwigeme akiri iwabo niyitwararikwe n'abiwabo.
sio mchumba huyu anakuja mwingine kesho, mwingine kesho kutwa.
Apana umufiancé uno munsi n'uwundi hirya y'ejo, si umumaraya, si urudandazwa, si urudandazwa.
Sio kahaba, hamfanyi biashara, hamfanyi biashara. Mzazi unaona analeta huyu leo, kesho huyu, muulize wewe, kwani hapo alikuambia ni ba?
Umuvyeyi ukabona azana uno munsi uyu, ejo akazazanye uyu, ukabona none we bakubwiye ko ngaho ari mu kabari?
Maana kwenye baa ndo anakuja na huyu na yule na yule.
Kuko mu kabari niho bazana uyu n'uriya n'uriya.
Mwambie usiongeze, chunguza sana.
Mubwire ati ntukongere uwundi n'uwundi munsi, usuzume rwose, suzuma rwose, uzobona ashitse mu rugo azobe ariwe Kristo yakwemeje yuko ariwe.
Utakaye hakikisha anafika nyumbani awe ni yule Kristo ameshakwambia ndio yeye, sio unaonekana utafikiri ni kahaba barabarani na haujui.
Hapana kugaragara nka maraya mw'ibarabara kandi utabizi.
Umekuwa binti wa Areshe, lazima uheshimike, wakujue.
Wamaze kuba umukobwa wo muri Areshe, ni ngombwa ko ukubona wese akwifuza ativuga nzogenda gukwa muri rurya rugo.
Kila mtu asikie kutamani, naenda kuoa pale pale, pale safi kabisa.
Hajya ni sawa.
Hakuombi fedha yoyote, hakuombi mafuta, hakuombi kanta, hakuombi poda, hakuombi kiato, hakuombi hiki.
Nagusaba amahera, nagusaba amavuta, nagusaba kanta, nagusaba poudre, nagusaba ikirato, nagusaba iki.
Acha kiato kikukatikie barabarani, hakuna shida.
Reka ikirato kigucikire ko kwibarabara ntacyo bitwaye.
Nenda nacho mkononi, kingine mguuni, au vua, sio shida.
Kijane mu kuboko ikindi mu kuboko cyangwa umwambure, nta kibazo.
Bwana wa uzima anaona,
Umwami nyene ubugingo arabibona, avuge ati by'ukuri umwana wanje yanyubahirishije.
aseme hakika mwanangu aliniheshimisha. Unakataa, unaamua kikukatikie njiani, lakini usisemi nataka hiki wala nataka kile.
Ugahitamo ikirato ko kigucikira mu ibarabara, mugabo udasaba ati nkeneye iki canke kiriya.
Unaona nini?
Ubona iki?
Unaona nini?
Ubona iki?
Mwambiane. Wewe ambao kwenye mtandao yatakusaidia na wewe. Yamkini kanisani kwenu ndivyo ilivyo.
Wewe uri ku rubuga biragufasha kumbure mu rushengero iwanyu niko bimeze.
Ukipata tu mchumba sasa ndo ameanza kuhonga, utafikiri hasa yeye ndo hivyo.
Uronse umufiancé aca atangura kuza rero aratangurira ku mungere agahonga kugera ku bavyeyi.
Anaanza kwa mchungaji anahonga mpaka kwa wazazi. Kumbe ana wake wawili watatu alishagaacha huko,
Kumbe afise abagore babiri batatu yasize ku ruhande,
alishazalisha umoja wawili watatu,
amaze kubyaza umukobwa umwe, babiri, batatu, afise abana babiri batatu hariya hanze.
ana watoto wawili watatu huko nje. Sasa anakuja anafanya huyo muhongo wa namna hiyo ili asadikiwe.
Akaza rero ahonga kugira yemegwe mumaze gukora ubukwe inyuma y'umwaka umwe canke ibiri, ngibyo akaruru.
Kifanya harusi, baadaye unakuja kusikia baada ya mwaka mmoja miwili mayowe. Sasa lazima tumheshimishe Kristo.
Ni ngombwa ko tubahisha Kristo.
Je, hamkusikia? Mna taarifa Maria aliishi maisha ya namna gani?
Mbega nta makuru ya Mariya mufise ingene yabayeho?
Mnajua walokole waliotutangulia, mabinti waliotutangulia waliishi maisha ya namna gani?
Muzi ko bakizwa b'abigeme batwibanjirije ubuzima babayemwo.
Ndio unamkuta binti, unamwona ameenda kununua soda, ameenda kununua maziwa. Umetoa wapi fedha? Huna kazi wewe.
Ugasanga umwigeme nguwo agiye kugura ifanta, agiye kunywa amata.
Tutakuchunguza hayo maziwa yako, hiyo fedha ya kununua maziwa unaitoa wapi?
Mbega ayo mahera wewe uguma ugura ibyo wayakuye? Turagusuzuma, ni ukugusuzuma neza.
Tutakuchunguza, tukupekue vizuri. Lakini njoo kwa mchungaji, njoo binti wa Yesu hapa, njoo kwa mama mchungaji, safi kabisa, kwa heshima ya Kristo.
Ariko ingo ku mwungere usanga abakozi b'umwami, ubabwira ikibazo ufise kubwo kubahirisha Kristo.
Je, kuna mmoja ameelewa?
Hari umwe ariko aratahura, harimo umwe atahura.
Kuna mmoja ameelewa? Ubarikiwe na Bwana.
Muhezagirwe n'umwami.
Kama tumesema mambo ya pete hamna mwareshe, ni kwa sababu Biblia inatuonesha ni miungu.
Nimba twavuze ko ibyo kwambara impete nta biri muri Areshe, kuko Bibiliya itwereka ko ari ibigirwamana, ntawe byanditswe.
Hakuna sehemu. Nafikiri wiki jana kuna ulikuwa ukienda sehemu anakuambia na Rebeka alivikwa pete. Ukichunguza Biblia, alivikwa Pete ya azama ya puani.
Mu ndwi iheze twize ukuntu Rebeka, abantu benshi bifatisha ati na Rebeka baramwambitse impeta y'izahabu, ariko twize ukuntu bamwambitse impeta y'izahabu ku izuru.
Sasa mwe unaivaje kwenye vidole wewe? Tuko pamoja? Eliezeri na isitoshi alikwenda navyo, sio Ibrahimu alimwambia mpelekee pete umvike.
Kandi si ico gusa, yabihitanye ari Eliyezeri umukozi wa Ibrahimu, mugabo si Ibrahimu yamubariye ati genda umwambike ibi,
Kwa sababu Eliezeri alikuwa mtu wa Damaski,
kuko Eliyezeri yari umuntu wo muri Damasiko, nta sezerano rya Ibrahimu yari afise.
hana ahadi ya Ibrahimu. Ahadi ya Ibrahimu, ahadi ya Isaka, ahadi ya Yakobo sio kuvaa mapete kwenye vidole, ni kumvaa Kristo ndani.
Isezerano rya Ibrahimu, isezerano rya Isaka na Yakobo si ukwambara impeta, ariko no kugira Kristo muri bo.
Bwana Yesu asifiwe. Ukajiuliza sasa, hivi walivitoa wapi?
Ugaca wibaza none ibi babirakuye ibyo by'impeta mbega babikuye ni ibigirwamana bahitanye hiyo,
Hii mambo ya pete wametoa wapi? Ni miungu walioipata huko, halafu ndo wanaingiza, yani wanaenda wanaingiza vitu vya kishetani shetani ndani ya kanisa la Kristo.
bakaca babicokeza, bacokeza ibintu bya Satani mu ishengero rya Kristo.
Lakini sikia nikwambie, kanisani kwako ukiona ya kwamba hawana hofu ya Bwana, we mlokole kuwa makini,
Ariko umviriza ndakubwira, mu ishengero iwawe ubonye ko atabwoba bw'Uhoraho ufise, wewe wakijijwe wibe maso, wiyubare.
kuwa makini. Ukiona kanisani wanaruhusu kudefrize, kusuka nywele, kufanya nini nini,
Ubonye mu rushengero barekuye ibyo guturira, gudefuriza imishatsi canke gusiba imishatsi,
mlokole kuwa macho, maana ni nyakati za mwisho.
wewe wakijijwe wiyubare, kuko n'ibihe by'iherezo.
Je, kuna mmoja anaelewa?
Mbega harimo umwe atahura?
Jaribu nipepee nione kama unanielewa.
Gerageza dupeperane kugira mbone ko muriko murabyumva.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Lakini Biblia hayamo.
Ariko muri Bibiliya nta biri.
Ndipo Bwana akavionyesha sasa wazi katika Isaya sura yake ya 3
Niho Uhoraho yaciye abihishura ku mugaragaro muri Isaya igice cya 3 ku murongo wa 16, arongera kuvuga ukundi, kuko yari yatanguye kuvuga ntibumva, asubira avuga kandi.
kwenye aya ya 16 akasema tena, maana alikuwa ameishasema, hasa hawasikii, eti akasema tena. Baada ya kuwa amemtumia Gideoni, anaona watu wanavaa, mimi sitawatawala, ili niwatawale, vueni vyovyote, vyote hivyo vueni.
Amaze gukoresha Gidiyoni abona abantu bariko bamubwira ngo abaganza, arababwira ati jesi nzobaganza, ariko banza mwiyambure ibyo byose mwambaye iby'izahabu mwiyambitse byose mubyambure mubime.
Hiyo vyote vimazabu zabu mmevaa kienyeji yenyeji, vueni vyote mnipe. Sawa, alivivua akasema sawa, nakubali.
Bamaze kubyambura yaciye avuga ati gome ndabyemeye.
Sasa Bwana anasema tena katika Isaya, akasema tena
Umwami yaciye avuga muri Isaya ati Uhoraho yongera kuvuga kandi igice cya 3 ku murongo wa 13, Uhoraho yongera kuvuga kandi.
kwenye sura ya 3 aya 16, akasema tena. So kiangalia kuanzia aya 19 hadi 21, anadhihirisha sasa kutofautisha hizo pete zote, uzambi wake.
Uhereye ku murongo wa 19 kugeza ku wa 21 aciye agaragaza icyaha cy'izo mpeta.
Yaani kuanzia 19 sura ya 3 aya 19 hadi 10 na 21 anaonesha sasa, maana kumbe pete ziko za aina tatu.
Igice cya 3 ku murongo wa 19 kugeza kuri 21. Yaciye ahishura ingene impete ziri mu buryo butatu.
Za masikioni ni pete pia,
Izo ku matwi nazo avuga ngo ni impeta.
binadamu tunaziita hereni.
Abana b'abantu tuzita amahereni.
Biblia inasema ni pete za kumasikio.
Bibiliya yerekanye ati ni impeta zo ku matwi.
Kuna pete wanasema za kumapua,
Hari impeta bavuga zo ku mazuru.
wakati Biblia inaziita azama pia,
Bibiliya ikita ati ni impeta zo ku mazuru,
yaani pete za mapuani.
impeta zo ku mazuru,
Halafu pia kuna za kuvenye vidole,
kandi hakaba n'impeta zo ku ntoke.
hizo zote ni pete.
Izo nazo ni impeta.
Unasikia mtu unamuona, sijui ana pete ya uchumba, sijui ana pete sijui ya nani ya harusi, sijui ana pete ya kufiwa.
Ukabona umuntu ngo afise impeta y'ubufiyanse, ngo afise impeta y'ubukwe, ngo afise impeta y'ubupfakazi, impeta zitatu, intoke zose yuzuye.
Yaani unajiuliza, pete tatu, vidole vyote amejaza. Wamefuata Waishmaeli bila kujua na wanasema ni walokole.
Bakurikiranye ingeso z'Abayishimayeli batabizi kandi bivuga ngo nabakizwa.
Kuwa makini.
Ube maso.
Ukiona kanisani kwako wako na hivyo vitu, we Mkristo jihadhari,
Ubonye mu rushengero iwawe bafise ibintu, wewe wakijijwe wiyubare, kuko ntawe biri muri Bibiliya.
kwa sababu havipo. Nilikivaaga na mimi kwenye nilikokuwa huko, lakini nilisumbuka kwa kiwango kikubwa.
Nanje nigeze gucambara iyo narindi, ariko byarangoye mu kintu kitari gito.
Nilifanya wiki nzima, kila yenye nataka kuchukua Bwana ananikatalia.
Namaze indwi yose iyo ngomba kugura Uhoraho akayimbuza.
Harusi ni Jumamosi kesho.
Ubukwe ari kuwa gatandatu ejo no munsi Musi wa gatanu.
Leo siku ya Ijumaa Anaambia nenda kujabe.
Ambara atagenda muri kwijabe.
Palikuwa pako soko hapo katikati ya Jabe na Nyakabiga.
Hariho isoko, hariho akaguriro hariya hagati ya Jebe na Nyakabiga, bakiriko barubaka isoko nkuru ya Bujumbura.
Wakati wako wanajenga soko kubwa ya mjini. Kisha ninatafuta anakosa, akaniambia chukua hii, chukua hiyo kwa ajili, kwa sababu ya sheria za kidini.
Ndarondera ndabura, arambwira ati toriyo. Ambwira ati hitaniyo ku bw'amategeko y'idini,
Baada ya kuvaa uvue.
inyuma yo kuyambara uyambure.
Ni sheria za kidini, sio sheria zangu.
Ni amabwirizwa y'idini mugabo si amabwirizwa yanje.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Kandi uko niko byagenze.
Hiyo yangu ilivaaga watatu, hii yangu moja tu.
Iyo iwanje yakoresheje abantu batatu, uwundi yagomba kugira ubukwe inyuma yanje ndayimuha arayambara, ariko arayinsubiza ndavuga ati oya ntayisubira kwambara.
Mwingine mwalikuja nikampa, kavaa. Saa nilirudishia nikamwambia, mimi hii sivai tena. Mwingine anataka kufanya harusi na wewe chukua.
Uwundi agomba kugira ubukwe ndayiha uwundi.
Nikampa huyo. Nikampa huyo. Sasa kwa hiyo nimekaa nikaamua sasa kutengenezesha, nilikuwa na nini nikatengeneza nyingi kabla sijajua. Kaenda Kotebu pale wakanitengenezea bangili nyingi za nani
Nca ngenda kuri Kotebu rero bankorera ndakoresha iz'umuringa nyinshi rwose kugira nze ndazidandaza.
za shaba ili niziuzishe. Mpaka sasa ninazo hapo.
Kugera ino saa ndacyazifise hake.
Najiuliza nitampa nani muareshi hii?
Nkumvibaza ati none ninde noyiha muri Areshi?
Na ngoja wajinga wakipatikana niwasukumie wao.
Ndindiriye imburabwenge nizaboneka ndazi,
La sivyo nizipeleke Nairobi nikauze biashara.
bitagenze uko ndazitwara i Nairobi ndazidandaza.
Ni bronze.
Ni bronze.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo kuwa makini mlokole.
Wiyubare rero wa mukizwa.
Kanisa lako ukiona halifuati sheria za Bwana,
Ishengero ryawe niwabona ko ridakurikiza amabwirizwa y'Uhoraho, wewe wiyubare, wizigame.
wewe kuwa makini, jilinde. Fungua Biblia yako tumsikilize Bwana.
Zingura Bibiliya yawe kugira tumvirize Uhoraho.
Mwanzo sura yake ya 19
Itanguriro igice cya 19 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu.
aya ya kwanza na ya tatu hadi 3. Danieli sura ya 3
Daniyeli igice cya 3 umurongo wa mbere gushika ku wa gatanu.
aya ya kwanza hadi 5. Tutasoma kwa lugha ya Kiswahili. Mwanzo sura ya 19 aya ya kwanza hadi 3. Neno linasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura yake ya 3 aya ya kwanza hadi 5. Sikia neno linavyosema. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanja wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yanakutana na haya haya, maana ni ya kidunia.
Bihuye ni ibintu bihuye n'ibi nyene kuko nibyo mu isi.
Sikia mwenda mbinguni, Miza umepata neema kuwa mwareshe, na wewe ambao umepata neema kutusikia kwenye mtandao, ya kusaidie.
Umviriza uriko uraja mu ijuru ko wagira ubuntu bwo kuba muri Areshe, nawe wagira ubuntu bwo kutumva ku rubuga, reka bigufashe.
Tunaongezea kule tulikotoka mwanzoni.
Turiko turongereza aho twahereye ku ntango.
Binti sio wa kutolewa mahari, binti anapewa zawadi.
Umukobwa si uwo guhabwa inkwano, ariko bamuha agashimwe.
Ni tofauti na ulimwengu wa sasa, wanaingia katika mambo ya dunia.
Biratandukanye mw'isi y'ubu binjira mu isi
Anakaa anafanya hesabu nyumbani, binti wangu nilimsomesha primary, nilipa pesa hizi, sekondari kila mwezi nililipa hizi,
agakora ibiharuro. Umukobwa wanje naramwigishije muri primaire narishaya, mu mashuri yisumbuye na Tanzania, kugera aho agera ku musozo yayize universite, natanze amahera angana uku, igiharuro cya yose
mpaka kisa alivyomaliza, amesoma chuo kikuu, pesa nilitoa ni hizi, jumla zote milioni 30.
miliyoni 30.
Sasa ina maana inabidi wanipe milioni 60.
Bakwiye kumpa miliyoni 50.
Maana ni biashara.
Ni urudandazwa.
Alifanya gharama ya milioni 30, anataka faida ya milioni 30 sasa.
Yakoze yatanze ikiguzi cy'imiliyoni mirongo itatu, akeneye rero miliyoni 60 kugira nawe yunguke miliyoni 30.
Milioni, kwa hiyo anataka 60. Kwa hiyo ni faida tupu.
Ni inyungu ku zindi.
Areshe sio hivyo.
Areshe si uko bimeze.
Hamfanyi biashara ya kuuzisha mabinti wenu.
Nimukore urudandazo rwo kudandaza abigeme, kandi mubisuzumye imbere rwose cyane.
Tena mkiangalia kwa makini sana sana, baada ya kuwaoza ni nyinyi mnafaidika, sio baba mtoto wa kiume. Kwa sababu binti kila mara mama anahitaji, baba anahitaji, baada ya kuolewa.
Mubaze kuba mumaze kubakwesha,
Kwa hiyo kijana anaoa karibu kila mwaka.
wa musore wa mukwe arongera buri mwaka, kuko muguma mumwereka ibyo musaba akabafasha.
Nyumbani unaona nyumba haipakwi rangi.
Muhira barakeneye, yo inzu ya papa ikeneye gusigwa irangi, urazi inzu papa abamwo, ategome basiga irangi, iyindi nkwano ikaza.
Unajua kwenye baba anakaa. Ndiyo, kapakishe rangi, mahari natolewa nyingine hiyo. Sasa tu ni zawadi.
Nagashimwe.
Acha niwaambie, mwaka 93
Umwaka wa 93
wakati patokea vurugu tukakimbilia Kongo, nilipata neema ya kwenda sehemu ya hiyo wanasema yani ya kutoa posa.
habaye umudurumbanyo tuhungira muri Kongo, nagira ubuntu bwo gushika ahantu baza gutanga inkwano.
Nikapata neema ya kufika sehemu hiyo, niliitwa
Nagiye ahantu bagiye gukwa kuko bari bantumiye.
kwa sababu kuna kijana ambayo alitaka mimi niwe chale wake.
Hari umusore yari yansabye kumubera parrain.
Sasa ilibidi wakati huo niwepo.
Byaciye bisaba yuko mba aho hantu.
Sasa nilishangaa, wanakaa hivi wanaanza kujadiliana, tutatupatia ng'ombe 8,
Naratangaye, bakicara uko bagatangura kuvugana, uraduha inka 8
na kirinda na mbuzi kadhaa na nini. Nikawa niko nasikiliza.
n'impene. Nagumye ndiko ndumviriza.
Mwingine anasema hapana, tutatoa ng'ombe moja.
Abandi bakavuga ati tuzotanga inka imwe.
Walikasirika, tokeni mwende.
Barababaye, sohoka hanze mugende,
Yaani unaona na matusi yanaingia.
n'ibitusi bagashirako.
Unajiuliza, huyu binti atakapoolewa ataenda kuishije kule?
Uca wibaza uyu mwigeme nibamara kumutwara mbega azobaho gute?
Matusi yameingia.
N'ibitusi birinjira.
Unaona binti wetu, sijui hizi maneno mengi, vitu vingi.
Urabona umukobwa wacu, urabona amajambo menshi.
Nimesikia baba mmoja anasema na harusi tarehe sijui 8.
Twabonye ubutumire bw'umupapa umwe avuga ngo afise ubukwe itariki 8 ndiyo.
Ndio hivyo. Kuna binti, si ndio?
Baadaye tutatoa matangazo baadaye.
Tuko pamoja? Nasikia watayasema baadaye.
Turaza kubivuga mu nyuma.
Tuko pamoja? Baba ulitoa, ulianza kusema kuwakatia mahari. Wakuletee zile wanazoziona wao wanaweza.
Bazokuzanira agashimwe babona ko bashoboye.
Binti wako asiendi kulala njaa kule.
Mwigeme babona azogende kurara ubusa.
Ametoka na kilo 70 akaenda kule akawa anabaki na kilo 32.
Yavuye mu rugo afise ibiro 70, asiga agume harya agumane ibiro 32.
Wewe haujalishi anaabudu wapi. Mizali wewe uko hapa Muareshe.
Ntibitwaye, ntacyo bitwaye ahasengera, ko wewe uri ngaha muri Areshe birahagije.
Inatosha. Wakupe zile ambazo wao wanaona watowe.
Baguhe ya yandi babona ko bakwiye gutanga.
Yenye yani ni zawadi ile wanasikia ndani ya moyo wao.
Ka gashimwe babona ko kabereye umubyeyi.
Najiuliza haya mambo ya kukata mahari walitoa wapi?
Ibintu byo guciranira inkwano mbega babikuye?
Vimetoka wapi?
Mbega babikuye?
Tupe dola 3,000, tupe dola 5,000.
Duhe turare 50, duhe.
Yani unajiuliza wamevitoa wapi?
Mbega babikuye?
Mbona havimo Biblia?
Ko bitari muri Bibiliya, mbega babirahuye he?
Wamevitoa wapi? Wengi wanakamatisha, oh, unaona Rebeka nini Eliazari akapeleka akawapa hivi.
Benshi bifatisha turabona Rebeka Eliyazari yatwaye ibi n'ibi.
Aliwapa ni zawadi kulingana na wingi wa vitu ambavyo Abrahamu alikuwa navyo,
Yabahaye agashimwe bivanye n'ubwinshi bw'ubutunzi yari atunze Iburayimu,
kiasi kwamba hata angetoa nusu bado anaonekana tajiri tu,
mu rugezo naho yari gutanga igice cy'ubutunzi bwiwe yari kuguma ari umutunzi,
kiasi kwamba angeamua kusema okay, huyo binti atakapokuja kwao na wanunua wote na wapa fedha wakae kwangu, angefanya hivyo,
kugera naho yari kuvuga ati uyo mukobwa niyaza nazanane n'abiwabo bose ndabagura bacike abakozi banje.
sio shida.
Yari kubishobora kuko ntibyari ikibazo kuri we.
Tuko pamoja. Lakini hakutoa mahari, ni zawadi alitoa.
Ariko ntiyatanze inkwano, yatanze agashimwe.
Biblia inasema zawadi alitoa.
Bibiliya ivuga ati ni agashimwe.
Hawakumkatia leta hii wala ile. Yeye mwenyewe alitoa ndani ya mfuko wake venye alifikiria yeye, kwa sababu alikuwa bwana wa nyumba wa Ibrahimu.
Ntibamuciriye ngo azane ibi canke biriya. Ni we yakuye mu mufuko wiwe ibyo yiyumviriye kubaha nk'agashimwe, kuko
Akachukua akamwambia chukueni na hivi, akachukua chukueni na hivi, mama chukua hivi.
niwe yari umutunga agaba ibyo mu rugo byose. Niwe yabonye ati reka ndabashira ibi, ndabahe n'ibi, ndabahe n'ibi.
Ni yeye aliamua, hawakukata mahari.
Niwe yahisemo.
Sasa ninyi futeni muakili biashara kukata mahari.
Ntibaci. Namwe nimufute mu mutwe ibyo kuza muraciranira inkwano, abapapa n'abamama bo muri Areshe.
Wa baba na wa mama mwareshe, naona mtoto wetu hivi mtoto wenu.
Aha turabona umwigeme wacu nuko
Oh, unajua wandugu wengine ni wapagani.
aha turabizi ko umuryango ari abapagani.
Sasa wapagani wao ni wapagani, we ni Mkristo, wapagani watakuzidi jengo.
None aba bana n'abapagani, wowe uri umukristo, mbega muhuriye hehe kugira baze kukuganza mu by'iwawe?
Tuko pamoja? Sasa huyo angebeba ujauzito huko,
Uwo rero iyo yari gutwara inda y'ishuju hiyo mwari kugira gute?
mngefanyaje? Angezalia nyumbani,
Iyo abyara ikinyendaro
mngefanyaje sasa?
mwari kubigenza gute?
Kwa hiyo lazima kama ni zawadi ni zawadi.
Nimba ari agashimwe n'agashimwe.
Nilivyochunguza katika mwaka huo wa ukimbizi, nikaanza sasa kuuliza, wewe uko na mke ulioa?
Maze kubiraba muri uwo mwaka wo guhunga, nakabaza wewe ufise umugore wararongoye?
Hapana, sikuwa, nilisozesha. Wewe na wewe ulioa?
Oya,
Hapana, sikuwa, nilisozesha. Na wewe ulioa?
naratwaye mw'ijoro.
Hapana, sikuwa, nilisozesha.
Nawe wararongoye? Oya, sinarongoye, naraho.
Unakutana kwenye mabinti 100 au ndoa 100, moja ndo harusi, zingine walinyanyua nyanyua tu juu juu.
Ugasanga mu bakobwa 100 canke mu ngo 100, imwe niwe yakoze ubukwe bwo ku murango.
Mtaniulizia huko Kongo na nyinyi wenye mnaendaga huko,
Uzobaze, muzombarize muri Kongo na bumwe muhora mujayo,
kama kuna kuaga kuoa ni kunyanyua tu, mambo mengine baadaye.
nimba hariho kurongora baraterura ibindi bakabizana mu nyuma.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Ni kwa sababu wanasema vitu, wanakatiana kama kwenda kununua mbuzi sokoni.
Ni kubera baciranira inkwano nk'abagiye kugura impene mu isoko,
Mnamkatia bei na anapunguza, mnapunguzana, mnapunguzana, mpaka mnaelewana.
mukamucira igiciro nawe agapunguza, mukagera aho mwumvikana.
Haviwagi hivyo.
Si uko bimeze.
Utasema mchungaji, kwani wewe ilikuwaje? Ndio huyu hapa. Mimi na yeye tulizungumza tu, mke wangu na mchumba wangu, mimi nitapata hizi.
Mbega umwungere we byagenze gute? Je nawe twaravuganye gusa, jewe mu fiancé wawe nzoronka aya ayo niyo wabonye, oya nta kibazo.
Ndio umeona, hakuna shida. Kaenda kuambia wazazi, mchumba wangu ana hizi.
Agenda kubwira ababyeyi tumu fiancé wanje afise aya,
Basi kama ndio mshaelewana basi. Sababu ni maelewano ya mtu na mchumba wake.
ati niba mwamaze kumvikana nta kundi, kuko ni imyumvikano y'umuntu n'umufiancé wiwe, si byamwebwe ababyeyi gutara igitigiri kirekire.
Sio ya nyinyi wazazi kuanza kufanya mahesabu marefu marefu. Bwana Yesu atusaidie. Tunaendelea na safari.
Turabandanya n'urugendo.
Kama tunazungumza ndio yako, kama ndio haya haya tu muhimu.
Ni ibijyana turimwo nimba turiko turabivuga.
Je, tuko wahubiri wangapi?
Mbega turavuga ubutumwa bangahe? Mbega turavuga ubutumwa bangahe? Abandi nibahore bumvirize.
Bwana Yesu atusaidie. Sikia, Bwana tusaidie. Biblia inasema basi wale malaika wawili
Bibiliya iravuga b'abamarayika babiri
wakaja Sodoma jioni,
binjira muri Sodoma ku mugoroba,
kwa sababu mji wa Sodoma ulikuwa umejaa maovu, dhambi.
kuko igisagara c'i Sodoma cari cyuzuye ibyaha.
Haukumruhusu Lutu kukaa mjini,
Ntiwamwemereye Loti kuguma mu gisagara, kuko yari umugororotsi.
maana alikuwa ni mwenye haki, amejifunza kumpendeza Bwana.
Yize kubaha Uhoraho.
Ilibidi siku zote wanakaa nje ya mji,
Yaca bimusaba ko aguma hanze y'igisagara kugira ntiyumve, ntabone ibibi bikorerwa mu gisagara,
maana asisikii maovu yako mjini, asioni yale ambayo yako mjini.
ntabone ibibi bikorerwa mu gisagara.
Huyu anampiga, huyu anamnyang'anya, huyu anamlawiti, huyu anafanya hivyo, anafanya yani, huyu anambaka, huyu anabaka, huyu yani, hakukuwa na sheria, hapakukuwa na sheria ya kuweza kutembelea inayompendeza Bwana.
Uyu ukubita uyu, yambura uyu, umugabo arongora uwundi mugabo, uyu agafata ku ngufu uyu.
Hawakuwa na hofu ya Bwana.
Nta bwirizwa canke gutinya Uhoraho kwari kuri muri bo.
Hofu ya Bwana haikuwepo,
Nta gitinyiro cy'Uhoraho cyari muri bo, ntaba namba.
haikuwa. Lutu mtu wa kiroho akiwaangalia mashetani haya, mashetani haya, mashetani, asiwezi kukaa hapa mimi, si ole wangu mimi kuja hapa.
Loti umuntu w'impwemu ariko arabitegereza, aba n'abadayimoni, aba n'abadayimoni, n'abadayimoni, sinobaguma muri bo. Je nibara muri bo.
Anatoka anajiendea, anakaa nje ya mji.
Yaca afata akayira akicara hanze y'igisagara.
Baadaye alivyoona
Amaze kubibona
watu wawili wanakuja, kwa sababu alikuwa na macho ya kiroho,
babiri baje, kuko yari afise amaso y'impwemu, aratahura neza ko aba atari inkozi z'ikibi.
akatambua kwamba hawa sio waovu, hawa wanatoka mbinguni hawa.
Avuga ati aba bavuye mu ijuru.
Akaenda haraka kuwalaki.
Arihuta kuja kubasanganira, aragenda kuja kubasanganira.
Kuwalaki. Lakini mke wake na binti zake wao walikaa mjini.
Ariko umugore wiwe n'inkumi ziwe zigumira mu gisagara.
Maovu yote ya mjini na wenyewe yaliwashikashika.
Ibibi byose byo mu gisagara bobo byagiye bibanduza.
Mabinti zake wakawa na wachumba waovu,
Abigeme wiwe baca bagira abafiyanse b'abanyakibi.
waovu. Lutu anawapokea wale watu, anawaingiza ndani ya mji.
Loti yakira babashe abinjiza mu gisagara,
Wanasema la la la, tumepata biashara mpya,
abona ati turaronse urudandaza rushasha,
biashara mpya.
uru ni urudandaza rushasha,
Hao haswa wale safi kabisa.
ati kandi ni beza gose.
Bwana Yesu atusaidie. Wakawafuata, akamfuata Lutu, unamwambia Lutu, watoe hao watu tuwajue.
Bakurikira Loti bamubwira ati kora abo bantu tubakorera ibya mfura mbi.
Lakini Lutu hakukubali,
Ariko Loti ntiyemera,
kwa sababu alikuwa anaishi nje ya mji.
kuko yaba hanze y'igisagara.
Kwa kuepukana na maovu, alikuja mjini ni jioni ili alale.
Kubwo ibibi byabera mu gisagara, yinjira mu gisagara ku mugoroba kugira aryame.
Asubuhi ameondoka zake, anakaa nje ya mji.
Mu gitondo akazinduka agenda akaguma hanze y'igisagara.
Haijalishi ashinde njaa, hakuna matatizo, lakini adumu katika mapenzi ya Kristo.
Ntacyo bitwaye naho yokwirirwa busa, ntacyo bitwaye, ariko agume mu bugombe bwa Kristo.
Ni hiyo yaliyokuwa maisha yake.
Nibo buzima bwiwe.
Neema ikamjia, akaangalia, akaona hawa ni wenda mbinguni hawa.
Ubuntu bumuzako, aritegereza avuga ati aba n'abaja mu ijuru.
Na yamkini asingewapokea, labda naye hangejua siri ya kuondoka Sodoma, angeangamia.
Kumbure ntiyari kubakira, nawe ntiyari kumenya ibango ryo kuva muri Sodoma, nawe yari guhonerayo.
Lakini kwa sababu ya macho ya kiroho aliyokuwa nayo, akawatambua, akawakaribisha, wakamkatalia, akasisitiza, wakakataa, akasisitiza, wakakataa, akasisitiza.
Ariko kubw'amaso y'impwemu yari afise, arabamenya, arabakira, baramwankira, arabagobera, baranka, arabagobera, baranka, arabagobera.
Mwisho akasema basi twende,
Aravuga ati tugende tujane.
twende. Wakafika kwake.
Bashikiwe,
Hapo hapo akasema hakuna njia nyingine ni kuwafanyia karamu.
aca bategurira inzimano.
Biblia inatuambia akawafanyia karamu, yani sikukuu.
Bibiliya itwereka yuko yabarondereye inzimano,
Wakatengenezewa sikukuu, wakala, wakashiba.
barategurirwa inzimano kandi barafungura, bararya, barahaga.
Baadaye wanamuuliza, je, kuna mtu yote uliye naye katika mji huyu?
Munyuma baramubaza, mbega hari umuntu w'umuryango ufise ngaha muri iki gisagara mukureho, kuko tugiye guhonya igisagara cyose.
Umtoe, maana tutauangamiza mji huyu. Imani, sikia nikwambie, kama uko Mkristo hauna imani, hufiki popote, hauendi mahali.
Kwizera, nimba uri umukristo udafite kwizera ntawe woshika, ntawe woja.
Utaishia hapo hapo, utazungukia hapo hapo tu.
Uzogarukira aho nyene, uzengurukira aho nyene.
Kwa sababu safari tulionayo kwenda mbingu tunaendana na imani.
Kuko urugendo dufise rwo kuja mu ijuru tujana no kwizera.
Unaamini hayo?
Mbega urabyizera ibyo?
Unaamini hayo?
Mbega urabyizera ibyo?
Waenda mbinguni tunaendana na imani.
Abaja mu ijuru tujana no kwizera.
Wanamwambia Lutu,
Baramubwira ati Loti,
ni usiku sasa.
iri ni ijoro rikuze.
Ni usiku, wanamwambia Lutu, sisi asubuhi tutauangamiza huyu mji.
Bamubwira Loti, mu gaturuturu turahonya igisagara, turaherengetereza igisagara cose.
Alfajiri tunaangamiza huyu mji. Mimi na wewe tuulizane.
Tubazanye je na wewe.
Je, uko tayari kusikiliza tuulizane?
Mbega uriteguye kumviriza kugira tubazanye?
Tuko pamoja? Anaona ni binadamu, wanaonekana binadamu kabisa, binadamu.
Bagaragara nk'abana b'abantu, nawe akababona ko ari abana b'abantu.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Yamkini, okay, hebu vijana wawili, mmoja wawili, mmoja wawili waje.
Reka imisore nkingahe zingaha.
Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja? Hawa si mnawaona ni binadamu kabisa?
Mbega aba nimubona ko ari abana b'abantu bagaragara?
Tuko pamoja? Wanakuja ni binadamu. Kisha wanasema
Baje ari abana b'abantu kandi baravuga
tutaangamiza Bujumbura kesho asubuhi.
turaherengetereza igisagara ca Bujumbura ejo.
Mwe mtoke mjini. Hivi unaona wanafanana binadamu, utaamini kweli hayo?
Haguruka muve mu gisagara. Ubona basa n'abana b'abantu, mbega ushobora kubyizera?
Utajua ni kweli?
Woshobora kubyizera ko ari ukuri?
Huwezi kuona kama ni kweli.
Ntushobora kubona ko ari ukuri.
Lakini imani ya Lutu ikamsadikisha kwamba haya wanayosema ni sahihi.
Ariko ukwizera kwa Loti kuramwemeza ko icyo bariko baravuga ari ukuri.
Akaamini hivyo.
Arabyizera.
Bwana Yesu awabariki.
Mwami Yesu abahe umugisha.
Ndipo wakaenda akawaambia, kama mna mtu mjini muondoweni.
Niho yaca ababwira ati nimba mufise umuntu mu gisagara nimukureho.
Mtu kama hana imani hawezi kupata kitu, ni maangamizi anayokutana nayo.
Ni umuntu adafise ukwizera ntashobora kuronka ikintu, ahura no guhona.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Je, kuna mmoja anaelewa nini kilichofuatia?
Mbega hari umwe ariko aratahura icyakurikiye n'ikihe?
Lutu anamwambia mke wake, mkewe anaenda.
Loti abwira umugore wiwe, umugore we aragenda.
Lutu mwenyewe anajiandaa kuambia labda wenye aliona kama waafadhali, waafadhali.
Loti nawe aritegura kubwira abandi yabwiye ko abona ari mitende.
Mama anaenda kuambia wakwe zake, jamani tutoke, njooni, njooni twende tulale sisi wote fasi moja, asubuhi tuamke tunaenda, huu mji utaangamizwa.
Umumama agenda kubwira abakwe biwe, yo bakwe banje tuve hano, muze tugende turyame twese ahantu hamwe, mu gaturuturu tuzinduke tugende. Iki gisagara baragiherengetereza.
Wanamwangalia.
Baramwitegereza
Lakini haya mambo nasema, umeyatoa wapi?
ati ibyo uriko uravuga mama ubikuye he?
Hayafai, si kweli.
Naco bimaze, si ukuri.
Wewe achana nayo mambo.
Reka ibyo bintu uriko uravuga mama.
Huu mji na hizi gorofa unazoziona,
Iki gisagara n'aya mazu ahekahekanye nguko, ingorofa ntizatanguriye ngaha mu gisagara ca Bujumbura, canke ntizatanguriye muri Amerika, ntizatanguriye muri Dubai, ntizatanguriye muri Abu Dhabi.
ega gorofa hazikuanza hapa Bujumbura tu, wala hazikuanza Amerika, wala hazikuanza Dubai, wala hazikuanza Abu Dhabi. Tangu zamani ni vitu viendaga vinarudia rudia.
Uhereye kera ibintu bigenda birasubira biragaruka, nta gishasha kiri mu isi.
Hakuna jipya duniani. Leo unasikia watu makaro makaro yalikuwepo zamani, yamerudia tena.
Uno munsi abantu bashobora kuvuga ati amakaro makaro yariho uhereye kera yasubiye nta gishasha.
Hakuna jipya. Ah, sima sima zilikuwepo zamani, hakuna jipya duniani.
Isima isima zahozeho kera, nta gishasha mu isi.
Wakaonekana hawafai.
Bagaragara ko ataco bamaze, binginga abantu bakanka.
Bembeleza watu wanakataa. Lakini mama mkwe anasema, wanamwambia mama, mama, lakini hivi unaona ni kweli hivyo nasikia?
Ati mama ibyo uriko uravuga umubona ko ari ukuri?
Lakini inawezekana wanangu.
Ati birashoboka abana banje.
Si baba yenu ndo ameniambia niwaambie.
Mbega papa wanyu niwe yantumye ngo ndababwire, so wanyu niwe yantumye ngo ndababwire, nanje ndabona ko bishoboka kuba atari ukuri, mugabo so wanyu niwe yantumye.
Ni baba yenu ndo ameniambia niwaambie. Na mimi naona inawezekana sio kweli, lakini unajua baba yenu ndo ameniambia. Eti wale wageni ndo wamemwambia.
Ngo babashitsi nibo bazanye ayo makuru.
Sasa mama.
Ati none mama,
Mama, mama, mama.
ariko mu mama
Wakarudi. Masaa yanaenda.
barisubirira inyuma. Imwoba amasaha ariko aragenda.
Hiyo usiku hapakuwa kulala.
Iryo joro ntihabaye kuryama, kwari kwitegura.
Ilikuwa ni kujiandaa. Tutapeleka hiki? Hapana.
Turatwara iki? Hoya.
Tutapeleka na hiki?
Tutware n'iki?
Na hiki.
Hoya. Tutware n'iki na kiriya.
Wale wao wako wanaangalia.
Bagiye bariko barabitegereza, bajana n'igihe.
Wanaendana na muda. Ndio maana nataka uelewe, pamoja na kuwa tuko duniani, Kristo anaendana na muda.
Nico gituma ngomba kutahura, hamwe no kuba turi mu isi, Yesu Kristo ajana n'igihe.
Saa ikifika tunanyakuliwa.
Igihe nicashika turaduzwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wao wakachukua wanacheza cheza tu.
Bobo bagafinata, bariko barafinata.
Ilifika muda Nani wale watu wawili?
Hagera igihe ba bantu babiri, umwe amufata Loti n'umufasha wiwe,
Mmoja akamshika Lutu na mkewe kwenye mikono, mkono mmoja, mkono mmoja.
Loti n'umugore wiwe ukuboko kumwe ukundi ukundi, aba wundi afata inkumi zose zibiri, babasohora hanze y'igisagara bose babaterera hanze.
Mwingine anashika mabinti zake wawili mikono, wakawatoa wote, wakawatupa nje ya mji. Jiponye nafsi zenu, msigeuke nyuma.
Ati nimwikize ubugingo bwanyu, nimuhindukire inyuma.
Lutu ambaye aliishi nje ya mji, ni yeye peke yake alipona,
Loti yabaye hanze y'igisagara, niwe gusa yakize wenyene.
peke yake. Mke wake kuangalia nyuma, maana alisikia makelele, akataka ngoja nione hizi kelele za namna gani.
Umugore wiwe ayitegereje inyuma kuko yumvise urwamo, aravuga ati hinge ndabe izo nduru ingene zimeze,
Wanachomwa visu na wale watu wako wanawachoma visu.
mbega bariko barategwa bacubitwa imbugita na ba bantu canke gute?
Hao ni nini? Ni marisase ni nini?
Mbega ni inkoho canke n'ibiki?
Kugeuka nyuma. Na aliambiwa sigeuki.
Guhindukira inyuma, kandi yari yabujijwe ntahinduke, bimubera ikosa,
Kosa tayari. Kageuka nguzo ya chumvi.
yahinduka inkingi y'umunyu.
Mabinti zake na wenyewe nini kilifuatia?
Inkumi ziwe nabo n'ibihe byakurikiye?
Wakasema haya makubwa haya walioyafanya mnayajua.
Ati birakomeye, ibyo bakoze murabizi.
Ndio walikuwa, ndio wanaitwa wa Moab.
Nibo bagiye kubyara Mowabu, Abanyamowabu.
Ndio watu wa Moab. Ndio ukisikia wa Moabu ni hao walitoka kwa Lutu.
Niwumva Abanyamowabu bavuye kuri abo bakobwa ba Loti.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza uriko uraja mw'ijuru.
Biblia inasema Mfalme Nebukadneza akasimamisha sanamu.
Bibiliya iratubwira umwami Nebukadineza ahagarika igishushanyo, yahinguye igishushanyo c'inzahabu.
Alitengeneza sanamu ya dhahabu. Nilikuwa najiuliza kama ni tola za dhahabu ni tola ngapi?
Nariko ndibaza nimba yari amatora y'izahabu mbega yarangahe,
Kama ni vilo ni vilo vingapi?
namba byari ibiro bingahe?
Naangalia, niko na tafakari, sijaelewa ni vilo vingapi,
Ndiko ndihweza sindamenya byabaye ibiro bingahe,
kwa sababu urefu wake kwenda juu,
kuko uburebure bwaco uduga hejuru,
kwenda kupanda juu kwake
uburebure bwaco
ilikuwa na ziraa 60, yani mita 300.
zari metero 300,
Kupana wake mita 3, tena dhahabu peke yake.
ubwaguke imetero 3, kandi ari inzahabu zonyene.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akakusanya kila mtawala wa dunia nzima
Akoranya abaganza b'abaganza isi yose
ili waje waizindue hiyo sanamu, ianze kwenda inaabudiwa rasmi mjini,
kugira baze bashire ico gishushanyo ku mugaragaro, gitangure kize kirasengwa ku murango, batangure kuza baragifukamira.
waende wanakiabudu sasa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini vijana watatu sema, pamoja na kuwa tunaishi sisi katika nchi ambayo hawana hofu na Bwana,
Ariko imisore itatu iravuga ati naho tubaye twebwe muri iki gisagara batagira igitinyiro cy'Uhoraho, ntiwubaha Uhoraho, ariko twebwe turubaha Uhoraho kuko turamuzi ko ari we Mana nyene ububasha.
hawamuogopi Bwana, lakini sisi tutamuogopa Bwana wetu, maana tunamjua ndiye Mungu mwenye uwezo. Sisi tutamuogopa, hatutaweza kutembea kama wao.
Twebwe turubaha Imana, ntituri bugende nkabo.
Wao wasiogopi, lakini sisi tutaogopa.
Bobo ntibatinye, ariko twebwe turatinya,
Tunamjua Mungu wetu.
turazi iyo Mana yacu.
Sanamu inasimamishwa,
Igishushanyo baragihagarika, isi yose nzima barakoranywa.
dunia nzima wanakusanywa. Walikuwa wanaongoza nchi nyingi, mia na ishirini na,
Bari barongoye ibihugu 120 birenga.
yani dunia yote ilikuwa mikononi mwa Nebukadneza.
Isi yose yari mu isi y'ubutegetsi bwa Nebukadineza.
Hakuna chochote kilichokuwa duniani ambacho Nebukadneza hakutawala.
Nta na kimwe cyari mu isi kitari mu maboko no kuganza kwa Nebukadineza.
Vyote mikononi mwake.
Byose byari mu kiganza ciwe.
Kwa hiyo aliwaita wote, kila mtawala, na nyumba 10 alikwenda,
Kubw'ibyo yakoranije bose mu gutwara wese umuganza wese na nyumba kumi utwara amazu 10 nawe yaragiye muri icyo gikorane.
wote wako pale.
Bose bakoranira hamwe.
Kisha mbiu zinapigwa.
Ama inzamba ziravugwa.
Muda mtakaposikia ngoma, msikie santuri, msikie, maana yake kwa lugha nyingine, mkisikia gitari inalia, mkisikia ngoma drum inalia, mkisikia nani keyboard inalia, yani sente inalia, mkisikia hiyo vyote, kayamba zikilia, kila kitu, wote msujudu.
Ati nimwamara kumva ingoma, mwumva isanturi, ni mu yindi mvugo, nimwumva igitari kivuzwe, nimwumva drum iriko iravugwa, nimwumva piano iriko iravugwa, nimwabyumva byose, byose mwese mwubame,
Wote mfanye nini? Msujudu.
mwese muze mwubame.
Danieli alikuwa amemwambia wenzie, akamwambia mnajua
Danieli yari yabwiye bagenzi biwe ati murabizi,
mimi niko hapa ndani ikulu nafanya kazi, lakini nyie mmeitwa huko, lakini jihadharini.
jewe ndi hano nkorera ku kirimba, ariko mwe mwaratumweko, ariko muyubare.
Mnajua tunaye Mungu wetu sisi.
Murazi ko dufise Imana yacu, Imana yacu siyo Mana yabo, bo basenga iki gishushanyo, ariko twebwe Imana yacu si igishushanyo.
Mungu wetu sio ndo Mungu wao. Wao wanaabudu hii sanamu, lakini sisi Mungu wetu sisi sio sanamu. Kwa hiyo sikia niwaambie, kubalini mfe, lakini msisujudie.
Umviriza ndababwire rero, mwemere gufa, ariko nimufukamire ico gishushanyo.
Ndiyo, asante.
Ategome, murakoze.
Sasa Wakafika uwanjani sawa na wengine, na wenyewe wako uwanjani kabisa mwingine.
Bagera ku rubuga rero nk'abandi.
Mbiu zinapigwa, wote wanasikiliza.
Inzamba ziravuga, bose barumviriza.
Ngoma zinalia, wote wanasikia.
Ingoma ziravuzwa, bose barumviriza.
Santuri zinalia, wote wanasikia.
Santuri ziravuzwa, bose barumviriza.
Baada ya hivyo wote wakainama chini, wakasujudu wote chini.
Inyuma ya byose bose barakubita inkoro hasi.
Imagine kama mji wote wa Bujumbura.
Wibaze nk'igisagara cyose cya Bujumbura.
Na Biblia inatuambia tu walisimamisha kwenye uwanja wa Dura, maana ni sehemu pako pla.
Kandi Bibiliya itwereka ati bagihagarikije ku rubuga rwa Dura, ni ukuvuga ko n'ahantu hari ikiyaya.
Yani kama Bujumbura yote nzima ni pla. Yani kwa hiyo mtu yuko Kanyosha kule, we uko hapo unamuona.
Kubw'ibyo umuntu yari mu Kanyosha ategereza kumubona, umuntu ari mu Gatumba waca umubona.
Mtu yuko kama Zakatumba kule unamuona. Hakuna nyumba, hakuna nini, ni uwanjani.
Hari mu kibuga.
Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa wote wakainama wakasujudu.
Bose barubama baragisenga.
Kwa hiyo kila mwenye alikuwa mbali.
Uwari kure yavuga ati ndabona imisoro itatu hirya, barya ntibunamye, barya ntibafukamye.
Sasa naona watu watatu kule, wale hawainami, hawakusujudu. Mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, wote wakaona kuna watu watatu hawakuinama, hawakusujudu.
Iburasirazuba, ibumanuko, iburengero, bose barababona. Turabona imisoro itatu ntigeze yubama, ntigeze ifukama.
Sawa kwa mkusujudu, mwenye amepewa kuangalia hayo, kuangalia mbona ni wale wale wanakuaga kwa mfalme,
Bariko bakubise inkoro hasi, wahawe gusuzuma batakubise inkoro hasi. Ati emwe ni ba bandi bakorera ku kirimba, ni bene wabo na Daniyeli, ko bobo batakubise inkoro hasi.
ni wenzake na Danieli, mbona wao hawainami, mbona hawasujudu? Kaenda kumwambia mfalme.
Agenda kubibwira umwami.
Mfalme akamwambia, acheni hayo mambo.
Umwami aramubwira ati oya reka ibyo.
Kuna mtu mimi naweza nikatamka neno alafu ashindwe kutii?
Mbega muri iki gihugu hari umuntu ushobora ko ndashobora kwatura ijambo hakagira umuntu muri iki gihugu arirengako?
Mimi Nebukadneza,
Jewe Nebukadineza, umuntu yananirwe no kumvira mw'iyi si yose.
mtu ashindwe kutii mwa hii dunia? Sikia nikwambie, alikuwa na uwezo zaidi ya Amerika,
Umviriza, yari afise ububasha buruta ububasha bw'Abanyamerika, yari afise ububasha gusumba
alikuwa na uwezo zaidi ya Urusi. Sikia nikwambie, ni leo Amerika wanaweza kusema kitu, Urusi kamwe kapinga.
Abarusiya. Uno munsi Abanyamerika bashobora kuvuga ikintu, Uburusiya bukabigwanya.
Urusi inaweza kafanya kitu, Amerika ikapinga.
Abarusiya barashobora gukora ikintu, Abanyamerika bakakigwanya.
China inaweza kafanya kitu, Amerika wala Urusi wakapinga.
Abashinwa barashobora gukora ikintu, Abanyamerika cyangwa Abarusiya bakabigwanya.
Lakini wakati huyo dunia nzima, dunia nzima
Ariko ico gihe isi yose nzima yari mu kiganza ciwe.
ilikuwa ni mikononi mwake. Anajiuliza, nani anaweza kushindwa kusujudu? Nimetamka mimi.
Yaca yibaza ninde yonanirwa kumvira ico natuye?
Kitu walichokifanya ni nini?
Ico bakoze mbega ni kihe?
Wakawaambia waleteni.
Ababwira ati mwazane.
Kaambia, nataka niwaulize, ni kwa bahati mbaya mnaumwa tumbo, mna matatizo ya miguu ya kukunja magoti,
Nkeneye kubabaza, ni kubw'ibakwe ribi, mbega mugwaye mu nda, mufise ibibazo byo kudafukama,
ndio maana hamkupiga magoti,
nico gituma mutakubise inkoro hasi,
au mna tatizo gani?
canke n'ikihe kibazo mufise, canke mwabikengereye gusa?
Au mmefanya tu kudharau? Kama ni kudharau,
Nimba mwabikoze minenegwe,
hapo naona itakuwa ngumu niwavumilie.
biraza gukomera, sinza kubihanganira.
Lakini kama ilikuwa ni bahati mbaya,
Ariko nimba byabashikiye kwibakwe ribi, nimba byabaye kwibakwe ribi, barasubira bavuza inzamba, namwe muce mukubita inkoro hasi.
kama ni bahati mbaya, watapiga tena mara nyingine, alafu na nyinyi muiname. Kama hamuinami,
Mutakubise inkoro hasi,
kuna tanuri ya moto pale.
hariho itanuro yaka umuriro.
Kisha tutaona huyo Mungu atakayewaokoa ni nani.
Turaza kubona iyo Mana iri bubakize mu maboko yanyu.
Kitu walichokifanya,
Ico bakoze,
wakasema kama ni hivyo hakuna haja wapige mara ya pili.
avuga ati nta mpamvu yuko basubira kutugeza irigira kabiri, twebwe ntitwiteguye gupfukamira ico kigirwamana cawe.
Sisi hatuwezi kuisujudia hiyo miungu yako. Tunaye Mungu sisi ambaye tunaabudu, ni Mungu ambaye ni tofauti na hiyo.
Dufise Imana twebwe, iyo niyo dusenga, ni Imana itandukanye n'ico.
Tangu tuzaliwe hatujawahi kusujudia sanamu.
Kuva twakabaho ntiturigera dukubitira inkoro hasi ikigirwamana.
Tutaanzaje kusujudia hii sanamu?
Twohera gute?
Fikiria huyo ujasiri wa watu watatu dunia nzima.
Twotera he? Umviriza ubwo bushizi bw'amanga b'abagabo batatu, abahungu batatu, isi yose nzima.
Nyinyi mliambiwa tu kuvaa barakoa, kitisho polisi watakushika na mbisi.
Mwebwe mwabwiwe gusa kwambara kashine, mwese mwage mwambara udufukamunwa, mwese mwese mwage mwiyambika udufukamunwa, shira amazi imbere y'umuryango, mwese murashira.
Watu wote walivaa barakoa, wote wote wote. Wote walivaa. Kutia maji mbele ya mlango, wote waliweka.
Wote.
Mwese.
Hakuna kutoka ndani, wote.
Ntahagire usohoka hanze, mwese mu mazu.
Imani ya walokole iko wapi?
Ukwizera kw'abakizwa Uhagaze.
Tunasema kwa midomo, wengi wanasema tunampenda Kristo, lakini imani ya kujitoa kwa Yesu haipo.
Turaturisha iminwa yacu ko dukunda Kristo. Ariko ukwizera ko kwitenga kuri Yesu Kristo kuri hehe?
Vijana watatu, watatu wanasema hatutasujudia hiyo.
Imisore itatu Iyo miyabaga itatu iravuga ati ntituri bukubite umwami.
Ndio maana nakushauri na wewe mpendwa, unaweza kuishi katika nchi ambayo sheria zao ni sheria ambazo ni za kikuzimu, hazimpi Yesu utukufu.
Nico gituma ndaguhanura nawe mukundwa, urashobora kuba mu gihugu amategeko yabo canke amabwirizwa yabo ari amabwirizwa y'ikuzimu adahesha Yesu icubahiro.
Kuwa makini.
Wiyubare.
Unaweza kuishi katika mji
Urashobora kuba mu gisagara
ambapo Yesu hawamuogopi.
ico badatinyamo Yesu.
Wewe kuwa makini.
Wewe ube maso.
Unaweza kuishi, unaweza kuabudu katika kanisa ambalo hawaogopi Bwana, hawana hofu ya Bwana.
Urashobora kubaho, mw'ishengero badafise gutinya Uhoraho.
Wewe kuwa macho, kuwa makini.
Wewe ba maso, wiyubare.
Wanakuwa wao hawana hofu ya Bwana, lakini wewe kuwa na hofu ya Bwana.
Bobo babaho batafise igitinyiro c'Uhoraho, ariko wewe ugire kubaha Uhoraho.
Leo kuna siku nakwambia, sisi kanisa letu halituziwii kitu, hakuna wasiwasi, hakuna neno, hakuna tatizo.
Umva abantu bagenda kubwira ishengero ryacu ntiritubuza ibyo, twebwe nta kibazo, twebwe turidegemvya.
Sisi tuko huru. Hata nikidefrize nywele, mchungaji wetu hatukatali,
Jewe naho nohindura umushatsi, umwungere wacu ntabitubuza, atubwira ko ataco bitwaye, turahindura umushatsi ataco bitwaye.
anatuambia hakuna shida, tuna defrize bila shida. Hata kama mchungaji wenu hawakatalii, lakini wewe mwenda mbinguni, ogopa Bwana wa majeshi.
Naho umwungere wawe atakubuza, ariko wewe wifuza kuzoja mw'ijuru, tinya Uhoraho nyen'ingabo.
Unaona kanisa letu sisi,
Urabona ishengero ryacu twebwe,
baba ndo mke wako huyu,
mbega uyu niwe mugore wawe? Ati ego, ego, uwo niwe twakijijwe kumwe.
ndo tumeokoka naye. Nilikuwa na wake watano.
Nari mfise abagore batanu.
Sasa kanisani wakaniambia nichague mimi mwenyewe mwenye nitaokoka naye,
Ubu rero mu rushengero bacambwira ati ndondere uwo turi bukizwe kumwe, nihitiremwo uwo turi bukizwe kumwe nawe, nkambitamwo uyu niwe turi bukizwe nawe.
nijichagulie mwenye nitaokoka naye, na mimi nikamchagua huyu ndo nitaokoka naye. Unasikia? Ni sheria ya kanisa, sio sheria ya Kristo Yesu.
Ni ibwirizwa ry'ishengero, si ibwirizwa rya Kristo Yesu.
Wewe ogopa sheria ya Kristo.
Wewe tinya ibwirizwa rya Kristo Yesu.
Wanaweza kukwambia
Barashobora kubikubwira,
ya kwamba unaona sisi kanisani hakuna shida mwanamke kuvaa suruali, unajua kuna baridi, kuna hivi, kuna hivi.
turabona twebwe mu rushengero ntaco bitwaye umugore kwambara ipantaro, urazi ko hari imbeho, hakabwera iku, hakamera uku.
Tena isitoshi, unaona unaweza kupanda sehemu.
Kandi si ibyo gusa, urashobora kuwurira ahantu, wewe uri mu maso, kwambara ipantaro ntacyo bitwaye kuko uri mu maso.
Sasa wewe ni maso, sasa kuvaa suruali sio shida kwa sababu uko maso. Sasa wewe mwanamke, nani kakwambia wewe maso?
Ninde yakubwiye, ninde yagutuye kuba mu maso?
Tuko pamoja? Unatafuta sababu zako za kuvaa suruali.
Ukarondera impamvu zo kwambara ipantaro.
Kumbuka zamani moja Kongo, na wanawake walikuwa wanakutana wanavaa masuruali, yani wanatia vitenge juu, wako kwenye kamio.
Ndibuka kera muri Kongo n'abagore bambara amapantaro, bashiramo ibitenge hejuru, bakurira ikamyo.
Sasa siku moja wakamuuliza Mobutu, mbona hivi? Akasema mimi wamama wote wa Kongo ni waparakomando wote.
Umunsi umwe barabaza Mobutu ngo uko bimeze uko. Mobutu arabishura ati abagore bo muri Kongo bose n'abaparakomando.
Na ukiangalia kuna mwana maana panda kamio, yani kule kuna mandizi, kuna mihogo imejaa juu.
Kandi uriko uraraba wabonye umumama nguwo araduriye hejuru y'ibitoki n'imyumbati yuzuye ikamyo, nawe akurura ikamyo, ugasanga abagore bariko baraneneta hejuru y'ikamyo, ibirenge biri hasi.
Yeye anapanda ta ta ta, yuko unaona watu wananinginia juu kwa juu, chini kuna mizigo. Bwana Yesu atusaidie. Utakapoona kanisa mnaloliabudu halina hofu na Bwana, wewe ogopa.
Niwabona ishengero usengeramo ridafise igitinyiro cy'Uhoraho, wewe tinya, tinya.
Ogopa. Sasa ukiona mtu ameitwa ameokoka,
Kandi niwabona umuntu yitwa ko yakijijwe,
mivalio yake ni sawa sana ya wa duniani, kusema kwake ni kwa mtu wa duniani,
kwambara kwiwe gusa n'abisi, kuvuga kw'imvugo yiwe isa n'abisi, ibyo yikora bisa nabyo byo mw'isi, bari kumwe n'abisi bagendagenda.
vyenye anajifanya ni vya mtu wa duniani, yuko na mtu wa duniani wanatembea, jua huyo ameshakuwa porini,
Menya ko uwo yabaye mu ishamba, yamaze kwinjira mu ishamba, yamaze guta umurongo, yatakaje inzira.
ameshakuwa porini, ameshapoteza njia, njia hayupo, hana nayo tena. Sikia mwenda mbinguni, tubadilike, tubadilike.
Duhinduke rero, duhinduke.
Wewe uliokwisha tupa njia, rudia kwenye njia tena, maana Kristo yuwaja,
Wewe wamaze guta umurongo, garuka ku murongo, kuko Yesu Kristo araje.
Kristo yuwaja.
Yesu araje.
Tugeuke, Tuwe jinsi tunavyotakikana kuwa.
Duhindukire, Tumere nk'uko bikwiye ko tumera.
Ndugu zetu walisimama imara.
Bene data bahagaze bashira amanga.
Unaona kanisani wanatukataza kusuka nywele,
Aha turabona mu ishengero batubuza gusiba imishatsi, ariko mu ijoro ukayisiba.
lakini usiku anafundika. Usiku anafundika.
Ego, mu ijoro ukaca usiba imishatsi.
Anafundika fundika.
Ukayisiba, ukasiba imishatsi.
Hakuna shida, anafundika.
Ntaco ko ari mu ijoro nta Ukaca ushira mu gitambara.
Kisha anafunga kitambaa. Amelala na wenzi ashafundika nywele, amelala.
Yaryamye yamaze gufundika imishatsi.
Asubuhi angali kitandani, anaanza kufungua fungua.
Mu gitondo akiri mu gitanda atangura kuyifundurura.
Au kama sio hivyo, anavaa hivyo hivyo tu.
Canke bitagenze uko, Aca yambara uko.
Hivi niulize kina mama, nikiwapekua nyinyi hapa sitawapata wamoja wamesuka nywele? Nikifanya upekuzi.
Mbega mwebwe bamama muri hano nkuyemo ibitambara sinza gusanga abasibye imishatsi?
Sitakutana wenye wamesuka au wamedefrize.
Mbega sinza gusanga abahinduye imishatsi
Sawa, sio mbaya defrize, lakini ujue ni dhambi.
defriza, Ariko umenye ko ari ibyaha.
Kwa hiyo tusijifananishi na dunia.
Ntitwishushanye n'ab'isi.
Dunia wacha wakucheke, wacha wakudharau, wache waone haufai, lakini iko siku wataona tofauti.
Reka isi bagutwenge, reka bagukengere, reka babone ko ataco umaze, ariko hari umunsi bazobona ubutandukane.
Haleluya. Kuna siku tofauti itakuwepo.
Hari umunsi bazobona ubutandukane.
Waseme hakika
Bavuge ati by'ukuri
tulingelijua, lakini wamechelewa.
iyo tumenya, Bacerewe.
Danieli wenzie baada ya kuchukua ule uamuzi, kitu kilichofanyika ule utupa ndani ya moto, maana hawafati kanuni na sheria ambayo imetolewa dunia nzima.
Daniyeli bamaze gufata uwo mwanzuro, icyakurikiye babatereye mu muriro, kuko ntibakurikiye itegeko n'ibwirizwa ryatanzwe mu isi yose nzima.
Hawakufuata hiyo kanuni. Watu binadamu watatu tu, Watatu, Wengine wote wameheshimu.
Ntibakurikiye iryo bwirizwa. Abana b'abantu batatu. Batatu. Abandi bose bubahirije.
Na Daniel angelikuwepo na yeye hangeheshimu,
Na Daniyeli ye yari kuhaba ntiyari kumvira, kuko niwe yari yabahanuye ati nimwumvire iryo tegeko, Kandi baramwumvira.
maana yeye ndiye aliwaambia msiheshimu, na wakatii. Wanatupwa ndani ya moto.
Bateregwa mu muriro.
Kristo anaambia tunaingia wote,
Basanga Kristo nawe arababwira ati turinjira nabo.
Tunaingia wote huko.
Turi kumwe turajana mu muriro.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaambia huu wao si moto wanangu.
Ati, awo si umuriro bana banje.
Wakaingia wote mpaka mfalme anashangaa,
Bose barinjira. Umwami aratangara.
Kuna nini? Imagine watu watatu wanageuza historia ya nchi ya dunia nzima.
Wibaza abantu batatu bahinduye akahise k'igihugu, k'isi yose nzima.
Nasema yeyote mwenye hatapiga magoti mbele ya huyu Mungu wa hao watu,
Ati kubita inkoro ku imbere y'iyo mana y'aba bagabo.
Yani watu watatu wanageuza historia.
Abantu batatu bahinduye akahise.
Yani badala ya kwenda wanaabudu sanamu siku kwa siku, kadiri jinsi ilikuwa imepangwa, wao wanageuza ili watu wamwabudu Kristo.
Kuko bagenda basenga ibigirwamana ku munsi ku munsi. Uko byari byamaze gutegekanywa, bace bahindura kugira abantu bahindukire bubahe Kristo.
Je, huwezi kujitahidi uwe hivyo na wewe?
Mbega wewe ntushobora kwinanata nawe umere uko?
Kwani hawakuwa wanadamu kama sisi?
Mbega ntibari abana b'abantu nka twebwe?
Hawakuwa kama wewe?
Mbega ntibari nka wewe?
Hawakuwa kama wewe?
Mbega ntibari nka wewe?
Si walikuwa kama sisi?
Mbega ntibari nka twebwe?
Si walikuwa na mwili kama sisi?
Mbega ntibari bafise umubiri nka Mbega ntibumva ububabare?
Hawakuwa wanasikia maumivu? Si walikuwa na maumivu kama sisi?
Mbega ntibari bafise ububabare nka twebwe?
Lakini wanasema kuliko tumtende Bwana dhambi, tuko tayari kuungua, lakini hatuko tayari kumkosea Bwana, hatuko tayari kuabudu sanamu.
Ariko baravuga ati, ahubwo twokora Uhoraho tumucumure, turiteguye gusha, ariko ntitwiteguye gucumura ku Mana yacu. Ntitwiteguye gusenga ikigirwamana.
Wewe je, maisha yako yakoje?
Mbega wewe gute? Ubuzima bwawe bumeze gute?
Ndio maana popote hata ukisikia wanasema kanisani ni hivi, hakuna shida, hiyo ni kanisa wameamua, yamkini ni kanisa la pili,
Nico gituma uzobona uzokuba bavuga ati mu ntacyo bitwaye. Iryo idini bahisemwo kumbure ryoba ari ishengero ryo mu ruhande rwa kabiri.
Ni kanisa la pili.
Ryoshobora kuba urusengero rwo mu ruhande rwa kabiri canke idini.
Aiza dini. Kama ni kanisa la pili,
Nimba ari ishengero rya kabiri, bobo nta karimbi kuri bo bararekuriwe gukora byose, ariko ishengero rya Kristo rirafise amabwirizwa yayo.
hakuna shida, wache wafanye, lakini kanisa la Kristo, kanisa la Kristo lina sheria zake, na ukipita kwenye hizo sheria una uhakika nitaingia mbingu.
Kandi uciye muri ayo ufite icyemezo cyo kwinjira mu Mbega uriteguye kuzokwinjira mu ijuru?
Je, uko tayari kutaka kuingia mbingu? Kama uko tayari, unajijua,
Nimba uriteguye uriyizi, urazi aho wacumuriye, urazi aho wacumuriye Uhoraho, Urahazi.
unajua wapi ulipokosea, unajua wapi ulipomkosea Bwana, unajua. Pamoja na kuwa waliwabadilisha majina,
Hamwe no kuba babahinduriye amazina, ariko amazina yabo yagumye mu mitima yabo.
lakini wao walibaki na majina yao ya asili. Sema nyie tuiteni hivyo, lakini
Ati ni twituko Shadrake, munyite Shadrake, ariko nitwa Ananiya.
wanaita Shadraka, niiteni Shadraka, lakini mimi ni Anania, Mimi ni Anania.
Je nitwa Ananiya.
Kwa hiyo na wewe wanaweza wakakuita
Nawe barashobora kwita amazina
Jina wanavyojitakia.
Uko bishakiye.
Kumbuka mama mmoja akaitwa Hamida, lakini anasema waniite Hamida lakini mimi ni Rosa.
Ndibuka umuntu umwe yitwa Hamida avuga ati naho bonyita Hamida ariko nitwa Rosa.
Aliitwa hivyo lakini yeye anasema pamoja na kuniita hivyo mimi ni Rosa.
Yiswe uko ariko yavuga ati naho munyita uko je nyitwa Rosa.
Kwa hiyo sikia mwenda mbinguni.
Umviriza wewe uriko uraja mu ijuru.
Ni wakati wa mwisho.
Ni igihe c'iherezo.
Ni wakati Kristo anakuja.
Ni igihe Yesu aje.
Ni Kristo anakuja.
Yesu araje.
Kwa hiyo kuwa makini.
Ube maso.
Kuwa makini na Yesu atakusaidia.
Ube maso. Kandi Yesu aragufasha.
Yesu atakusaidia.
Yesu aragufasha.
Kwa hiyo waambie binadamu wawe macho.
Ubwire abana b'abantu Bayubare.
Kristo anakuja.
Kristo araje.
Kwa nini twende tunakosea kosea?
Kubera iki tugenda turacumura cumura?
Tunakosea kosea.
Tugenda ducumura ducumura.
Watakosea mpaka lini?
Tuzogenda tugwa duhaguruka kugeza ryari?
Watu watakosea mpaka lini?
Abantu bazocumura kugeza ryari?
Watu wanasema sema vitu mpaka lini?
Abantu bazogenda basakuza kugeza ryari?
Watu wanazungumza zungumza mpaka lini?
Abantu bazogenda basakuza kugeza ryari?
Mtasema mpaka lini?
Muzosakuza kugeza ryari?
Jana nilikuwa niko nataka kupumzika, nasikia kama watu wako wanasema sema.
Ejo nagomba kuruhuka numva nk'abantu bariko baravuga.
Nasikia watu wako wanasema sema.
Numva abantu bariko barasakuza.
Sema sema, wanasema sema.
Basakuza.
Sasa nikajiuliza ni hapa ndani.
Ndibaza ko ari ngaha.
Nikatoka ni ili niangalie kama ni hapa.
Ndasohoka kugira ndabe ko ari ngaha.
Nikakutana ni majirani jirani wako wanasikiliza maredio habari za Kongo.
Nsanga ari ababanyi bariko amaradiyo. Inkuru zo muri Kongo.
Wanasikiliza.
Bumviriza.
Wanasema basi waje basi.
Ati nibaze rero.
Basi waje. Sikia niwaambie, kama sio jina limekuja la Zaire, watashindwa.
Nibaze rero. Nimba abo baje batazanye izina ryitwa Zaire bazoneshwa.
Kwa sababu huyo ni Bwana wa majeshi aliyesema tangu 97.
Kuko nuko Uhoraho nyene Uhereye mu 97.
Tangu 97.
Uhereye muri 97.
Waje na majina yote wanataka.
Bitwaze amazina yose bashaka.
Wageuze kisi wanataka.
Bahindure nk'uko bashaka.
Lakini siku mtasikia wanageuza jina nasema inaitwa Zaire.
Ariko umunsi bavuga ati izina igihugu kitwa Zaire.
Mtakaposikia hivyo, jua hapo sasa ndiyo Bwana huyo.
Nimwabyumva mumenye rero uwo ni Uhoraho.
Mwangalifu, mwenye mlokole.
Ukijijwe.
Sasa mtafute Bwana kwa bidii, maana patakuwa panabakia muda mfupi kanisa linyakuliwe.
Atarondera Uhoraho n'umwete, kuko hazoba hasigaye akanya gato ishengero rijyanwe.
Lakini haya mengine yote, acha kujichafua.
Ariko ibyo bindi byose, reka kwiyanduza.
Wacha kujichafua.
Reka kwiyanduza.
Watu wanaleta maunabii, vitu vya ajabu ajabu, ikorokoro.
Abantu bazanye ubuhanuzi n'ibintu byinshi, byinshi, byinshi.
Sikia nikwambie, Kristo yuwaja na mawingu kulichukua kanisa lake.
Ibiyarara byose. Yesu Kristo arazananye n'ibicu guhitana ishengero ryiwe.
Na jilinde, hata uishi sehemu ambapo hakuna hofu ya Bwana, wewe uwe na hofu ya Bwana.
Wiyubare. Naho ahantu hatagira igitinyiro cy'Uhoraho, Wewe utinye Uhoraho.
Kisha Bwana wa majeshi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atakulinda kwa kiwango kingine.
Hama Umwami Nyeningabo, Imana yaremye isi n'ijuru, izokuzigama mu buryo butangaje.
Simama tujiombee.
Haguruka dusenge.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka.